Wewe ambaye ni mfanyakazi,
For you who is employed, if you don't make decision
usipoamua kufanya jambo nje ya kazi yako,
to do something outside your employment,
utaondoka duniani ukiwa mtumwa.
you live here in this world while you are a slave.
Unakuwa hujaishi maisha yako, umeishi ramani za watu wengine.
It means that you won't live your life. You have lived other people's map.
Hata waseme amekufa akiwa manager.
When they say you died while you are a manager, what a manager for?
Manager wa nini? Kwenye kampuni ya mtu fulani.
In a certain company of somebody.
Na wewe je?
And you too?
Hello?
Amen. Hello.
Ukifanya kazi kwa mtu, fanya kwa uaminifu.
If you do some, you are working at somebody's place, do it faithfully.
Nawaambia hivi, fanya kwa uaminifu.
I'm telling you this. Do it faithfully.
Hata muda wake usimuibie.
Even his time, do not steal from him.
Kwa sababu umemuuzia muda.
Because you sold your time.
Ni biashara unafanya.
It's a business that you're doing.
Kufanya kazi kwa mtu au serikalini ni biashara unafanya.
To work to somebody or in the government, it's business that you do.
Na ndio maana ukiwa na elimu muda wako unakuwa na gharama kuliko wa mtu ambaye hana elimu.
That's why when you're educated, your time is expensive more than the person who is not educated.
Wewe unauza muda kwa bei kubwa, ule muda ukiuza usile hela yote, ni biashara.
You are selling your time with a great amount. When you sell that time, do not eat the whole money. It's a business.
Lazima uache mtaji.
You must live for investment.
Angalia faida.
Look at the gain.
Kama umeuza muda wako, mnaelewana na tajiri au na kampuni au na serikali kwamba mida ya kazi ni hii, tumia muda vizuri.
If you have sold your time and you are in agreement with your boss, your company or in government, that the time of work is this. Use that time efficiently, knowing that you too, you call somebody boss.
Ukiwa unajua na wewe unaita bosi mtu, na wewe lazima uwe bosi mahali.
You have to be a boss in a certain area. Hallelujah.
Naongea na watu,
Am I speaking with somebody?
lazima uwe bosi mahali.
You must be a boss somewhere.
Usikubali tukuita watu bosi mpaka unakufa.
Do not agree to call people boss until you die.
Kataa.
Refuse that.
Kukataa sio maana kuwadharau waliokuajiri.
To refuse it doesn't mean that you despise them.
Muheshimu sana aliyekuajiri, amekupa meza ya kusimamia.
Respect the person who hired you. He have given you a table to stand on.
Kuajiriwa sio maisha.
To be employed is not life.
Kuajiriwa ni meza ya kusimamia.
To be employed is a table for you to stand on.
Unakuwa na meza nzuri ya kuanza kuweka misingi ya maisha yako.
You have a beautiful table to start putting a foundation of your life.
Kuna watu wanachukua ajira kama ndio maisha.
There are people who are taking employment as life.
Ajira sio maisha.
Employment is not life.
Ndio maana mtu akiajiriwa, kama akili yake iko kwenye ajira tu, anachowaza kikubwa kichwani, hata akikopa hela ili aendelee kulipa kwa mshahara wake, anawaza kujenga, cha pili anawaza gari.
That's why if somebody is hired, if your mind is in employment, what they think in their mind, even when they borrow money to pay for their salary, they think of building, and secondly, they think of a car.
Basi
Enough.
kishajenga, kishanunua gari, sasa na mimi nimefanikiwa.
When they build a house and buy a car, they say, I too am prosperous.
Hujafanikiwa.
You are not prosperous.
Hujafanikiwa bado.
You are not prosperous yet.
Lazima tuone kitu kilichozaliwa kutoka kwako.
It's a must to see that was produced from you.
Uliza jirani yako, umezaa nini kwenye maisha?
Ask your neighbor, what have you given birth in life?
Wengi wamesha kuzaa watoto tu.
Most people are just giving birth to children.
Zaa idea.
I give birth to an idea.
Kuzaa ni kuzuri watoto, lakini Mungu anataka kama unavyopambana kuzaa watoto, pambana kuzaa idea.
To give birth to children is good. But God wants, as you fight to give birth to children, fight to birth an idea.
Mbona kama hujapata mimba au mkeo hajapata mimba, kila siku unahangaika mpaka kwa waganga?
If you're not conceived, or your wife is not conceived, every day you go even to witch doctors.
Kama hujaokoka unaenda kwa waganga.
If you are not saved, you go to witch doctors.
Kama umeokoka unatafuta watu wa Mungu, unaenda hospitalini, daktari unamlipa mpaka hela akupe njia ya kuzaa.
If you are saved, you search for people of God. You go to hospitals. And you say you give even the doctor money to give you a way to give birth.
Nataka usumbuke hivyo hivyo kwa habari ya kuzaa idea.
I want for you to get trouble the same way concerning to give birth an idea.
Tafuta watu wanaweza kusaidia, watu ambao jiunganishe.
Search your people who can help you. Connect yourself.
Sasa wewe ni mfanyakazi, rafiki zako wote ni wafanyakazi.
Now you are employees. All of your friends, they are employees.
Idea gani itazaliwa?
What idea will you give? Will you give birth to?
Tembea na wenye hekima nawe utapata hekima.
Work with people who are wise and you be wise.
Rafiki wa mpumbavu haikosi, lazima ataumia.
A friend of a fool, they will be hurt.